Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Kwa nini uteseke? Kwa nini unaonewa? Kulala ni shida. Kuna dada alikuwa naye asubuhi hapo, akanisimulia mambo yake ya nyumbani kwake, namna chungu kilivyo na yale maji kule chini, na namna mtoto wake, yeye alikuwa anasikia watu wanaongea, lakini mtoto wake anaona kama mama yake ndio anayemuita. Ndugu zangu, kuna mafundi wa kuroga. Mtu analoga, anachukua sura yako anaibandika kwa yule mgonjwa. Wewe na yule mgonjwa hamtaelewana hata siku moja. Na ukienda kwa waganga, mganga akianza yale mambo yake ya kupiga ramli, sura yako ndio inaonekana. Waganga mwingine kama haujui kutofautisha, unaweza kuwa unachonganisha watu kila siku. Kila siku unaweza kuchonganisha watu. Kila siku. Siku moja amekuja dada moja ananiambia, "Shehe, nazana probleme na ngamo makasi. Probleme ndenge nini sele na ngai. Habite? Probleme na nga misala na ngai simba kate. Nazwaka mobali te. Nazwaka nazana chance lisusu te. Anasema sina mwanaume, sipati mwanaume, sina bahati, sina nini. Bila kuna nga nyonso ya kala ilongwaki deja. Vitu vyangu vyote vya zamani siko vile nilivyo. Nakendaki ipanga ngakisi moko, anasema nilienda kwa mganga mmoja, ngangakisi ayebisi kinga nazana kamarade na ngai moko kombo na yeboye boye nde asala kibongo. Niyo mganga akamwambia, rafiki yako unayefuatana naye ndiye aliyekuloga wewe. Wakati huo wamekuja wote wawili, yule rafiki kabaki nje na yeye ataingia zamu yake. Ananiambia, "Shehe, kamarade na ngai tika alikuna anasema azali banda, rafiki yangu amebaki nyuma kule yuko nje. Huyo ambaye mganga anasema." Nikasema kweli eh. Kamuite. Ukuyebisa yete naambia na kuyebisa. Usimwambie wala usimwambie. Benga yeye. Akamwita dada akaja. Nikasema wewe dada na huyu mkoje sasa? Tuzaba kamaradi. Sisi ni marafiki. Kikamaradi na bino bandaki mkoloni. Urafiki wenu ulianza lini? Sasa deputu za bana. Bado tuko watoto wadogo. Siko tusala nini? Nikamwambia nendeni mkaite sufuria. Sikiliza kilichotokea. Kaita sufuria nyeupe mpya weka. Zua mbeli. Mbeli ni upanga eh? Zua mbeli. Wati mbeli ya muke. Mbeli ya muke ndio kisu. Akaleta pale. Tia na kisi, weka dawa. Boma kuna na mbeli. Alipotaka kuweka kisu achome hivi, anaona sura ya aliyekuwa mzazi mwenza, yani mzazi mwenzake aliyezaa naye mtoto wa kwanza kabisa. Akasita. Ndese nazomona ilongia mbali na ngaya kala. Naona sura ya mume wangu wa zamani. Naambia yeye ndiye ngunda nayo. Huyu sasa ndio adui yako, adui yako sio huyu. Walipoondoka pale kabidi wapatanishwe, kwa sababu na yule rafiki angeingia peke yake angeniambia habari za yule. Tukaelewana pale, nikawaweka sawa, wakaelewana, wakashikana mikono, wanatoka wanafika, kabla hawajafika nyumbani, yule mume wa zamani anapiga simu anamwambia, sheri nanga awa nazaa na plus moko ya mabe tension ikanga kingai nazaa na hospitali na lingine kufa. Anasema nimepata pressure ghafla, niko hospitali muda wote nitakufa. Hakukaa siku mbili. Ubaya unalipwa kwa ubaya. Kama tadinu tudani. Sio kafikia tujui Kiarabu, tunajua tunaacha tu. Takbiri. Takbiri. Haya nao kuhadisia na haya ambayo niko nakwambia leo, Mwenyezi Mungu kufika tarehe 1, tukitoka Jumapili ya kesho, tumebaki na Jumapili moja. Tumebaki na Jumapili moja. Nisikilize nikwambie. Usikubali kushindwa. Usikubali? Usikubali kushindwa. Hata kidogo. Usikubali kushindwa. Kukubali kushindwa ni wewe kushindwa kufanikisha haya ninayokuambia. Kuna wengine leo hawakuja kwa sababu wanaogopa viungo vimepasuka vyote. Wale mliokaanga jana, hebu mkono juu. Mliokaanga jana. Mliokaanga jana, nyosheni mikono msiogope. Haya, maji yameisha, yamo. Yamo. Kidogo. Wewe yamejaa kabisa. Mwingine aliyejaa kabisa. Wewe yamepungua. Mama yamepungua. Ambao walikaanga juzi jana, maji yameisha kabisa, mkono juu. Haya, ambaye alikaanga maji yameisha, mwingine amepungua, mwingine amebaki kidogo, mwingine chungu kimepasuka, mwingine hivi na hivi, kila aliyeona tukio, mkono juu. Shusha mkono wako. Nataka niwaambieni, semeni inshallah. Inshallah. Kesho ndio kuna mambo haya. Katika mawili utaweza ukapata moja. Yaani kesho kwa upande wako ndio kuna kufanikiwa au kushindwa. Ni siku ya kesho. Kufanikiwa au kushindwa ni siku ya kesho. Utashinda? Inshallah. Nzete ya Kupela tunaitoa siku ya kesho. Na Nzete ya Kupela ni kama unavyoona Lupampula, unaiona tena. Tunaisema tena toka Jumapili ile. Maana yake inatolewa ni mara hii mara moja. Kesho kila mmoja hapa, uwe una chungu uwe hauna chungu, jitahidi usikose Nzete ya Kupela. Semeni inshallah. Inshallah. Na utaiona ni njano tupu. Ukiweka mdomoni ni chungu sana, lakini ikifika ikipita hapa ikaingia tumboni, mambo yanayokwenda kuyafanya ni mazito. Ni mazito. Kuna watu hapa hata uoge namna gani, paka perfume, ukipigwa na jua tu nyanyua mkono hivi ni mtihani. Ni shida. Nzete ya Kupela ukainywa itakutoa zile hali. Nzete ya Kupela ukiinywa itakutengeneza kule CCM Kirumba. Nzete ya Kupela ukiinywa itakuweka katika hali fulani ya mapenzi. Sema inshallah. Si mnamuona shehe anatabasamu? Yaani nataka kucheka amejikaza tu. Alafu wote hawa ni wadogo zangu wote kasoro Akida. Hii ni shehe na wote. Akida ndio kaka yetu. Alafu kimwangalia utafikiri tunamzidi. We, chuma hicho. Kwa Nzete ya Kupela siku ya kesho hakikisha unapata. Umekosa sana, upate japo hizi. Yaani ndio una maisha yale magumu sana. Jitahidi upate hata moja. Kwa sababu ni dawa, kwanza ina gharama. Ukaingia tu mtandaoni ukakuta bei yenyewe inauzaga Nzete ya Kupela, hautaamini. Tuna watu wako Omani, wako Maskati, wengine wako huku, wako Saudia, wako wapi. Tunaagiza kila siku, hasa nikiwa Kongo. Anatuma dola 200 za kulipia mzigo, anatuma na dola 200 za pisi 4. Yaani kila kamoja ni dola 50. Lakini wewe unakapata kwa shilingi elfu ngapi? 10,000. Mwambie Mwenyezi Mungu akuwezeshe. Semeni inshallah. Nzete ya Kupela nyumbani kuna mwenda wazimu.
Mmefunga kamba asiende kutembea nje, mnaogopa akienda hatarudi. Wengine mnaogopa akienda ataanza kula jalalani, mnamfungia ndani. Kamnyoe nywele hizi zote, uzinyoe nywele zote zihifadhi. Njoo chukue nzete yako pela hizi. Ukizichukua zile tatu, wewe usiondoke, subiri nikupe maelekezo. Utaenda kuchukua nzete yako pela na ile nywele yake, na kuna kakitu nitakupa hako, kwa kitu nitakupa kama ofa, ili miaka mingine unitafute. Sema inshallah. Nenda kamhudumie mgonjwa wako, atapona ndani ya siku 21, atakuwa kama wewe ulivyo. Hata alishavua nguo mmesahau, mtafuteni anakotembelea. Yaani mwehu anakuwaga na kijiwe chake, kama anashinda Kirumba, kama anashinda wapi, fata, kamata, rudisha nyumbani, nyoe nywele, muogeshe. Nakupa dawa nzete yako pela, na kuna kitu nitakupa. Semeni inshallah. Nzete yako pela, nzete yako pela. Nataka niwaambieni kitu ya lazima sana. Kuna watu hapa mkibeba mimba zinatoka, si ndio? Kuna wengine mnazaa mtoto mzima, lakini akishanyonya maziwa anaanza kukonda. Wakati mwingine akinyonya tu anaugua na kufa ni hapo hapo. Kuna kitu Kongo kule kinaitwa kongolo mwamba. Kongolo mwamba ni ule upinde wa ule wa mvua ule. Ule upinde wa mvua ni Mwenyezi Mungu aliuweka wakati wa gharika ya Nuhu. Ilikuwa ni kama agano kati ya Nuhu na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akasema sitaangamiza tena kwa maji, ila nitaangamiza kwa moto wa Jehanamu. Akaweka upinde ili inapokuja mvua ya madhara unatokea ule upinde. Lakini kongolo mwamba ile ile watu wanatengeneza. Kina mama ambao mnapenda kwenda kuoga ziwani. Kwenda kuoga wapi? Ziwani. Kunywa maziwa utakuta kuna sehemu ya kuogea wanawake na sehemu ya kuogea wanaume. Lakini ule mpaka ule ni wa pale pale tu, ukiogelea kidogo na yule mwanaume akiogelea mnakutana. Ndio utajiuliza huu mpaka ni wa nini? Na kuna wakati wanaume wanaogeleaga wanapiga chapo. Anaogelea alafu anazama kabisa, anaacha kichwa tu. Mkigeuka anazama juu. Anarudi, anatazama, anazama. Sasa mwanamke mwenye kwenda kuoga sehemu za hivyo mara nyingi huwa mambo mawili makubwa lazima yakupate. Hiyo kongolo mwamba itakupata. Au kwenda kufua nguo kwenye mito ya maji, kwenda kufua nguo kisimani. Unaacha kuchota maji upeleke ukafulie nyumbani, unafulia wapi? Kisimani. Visima, mito, sehemu za maziwa, mabwawa ni sehemu ambazo majini, wachawi na vitu vya ajabu ajabu vibaya vinapenda sana kwenda sehemu hizo. Epukaneni na ile kitu. Jambo lingine, kulala uchi. Kulala uchi. Olongoli bilamba nyonso utika likaka nzoto na polele polele. Unatoa nguo zote unabaki hivyo hivyo. Kuna mambo mawili. Wachawi wale wa kiume wanapopita akikuona sasa, huyu mbona safi. Na majini wale majini mahaba wakipita akikuona tu anakutamani. Wengi humu 70% au 90%. Wengi wenu mnalala mnaota ndoto mnafanya mapenzi. Uongo kweli? Tena wakati mwingine unaweza yule mtu kama ni mchawi au ni shetani yule akakuletea sura ya mme wako. Unaona kabisa uzosala bolingo na mubali nayo uko na mme wako, lakini raha unayosikia ni tofauti na ile ya kawaida. Una enjoy kweli kweli. Mimi nilikuwa rafiki yangu anaitwa Saleh. Saleh Mafuta. Kakijana mmoja rafiki yangu sana. Kaka kanifuata bwana Mkongo. Si kako wapi kale kakijana?
Bwana Mkongo, mimi bana na mtu ananiotaga, nampenda huyo. Ah, yule bwana bora niachane na watu wote, sio kwa yule. Ah, wewe sasa unamuonaga sasa? Simuoni, akija tu ndo namuona pale. Niambia wewe akili zako hizi bado za kitoto. Nimeona nako mwaka jana hapa pale kwa shemeji yake pale, kaisha kuwa kama mtu kazima. Sasa hivi si kameenda wapi nasikia. Kwa hiyo dunia iko hivyo. Jihadharini sana na hayo mambo. Uko na mume wako, mmeshaenda safari yenu, sisi Mkirumba mmeangalia mpira umeisha. Au mmeangalia Alipaslan mmemaliza. Basi mnaoga, kuna nguo za kulala nazo. Ulala boete. Semeni inshallah. Kesho tukijaliwa tuje tupate nzete ya kupela kwa wingi wa aina yake. Semeni inshallah. Itawasaidia. Itakwenda kuondoa hayo mashetani mlionayo. Inakwenda kunasa wachawi wanaowasumbua. Inakwenda kurekebisha maisha ambayo yameyumba. Itakwenda kuwa taa kama unavyoona jina lake Nzete ya Kupela, na wewe utakuwa na mwanga katika maisha yako. Watoto wako utawaogesha. Niko nakwambia kabla shule hazijafunguliwa utaanza kuona mabadiliko ya wanao. Utaanza kuona. Mwenyezi Mungu akipenda kesho itatokea hapa. Semeni inshallah. Inshallah. Leo tuna kazi ya kuchukua haya maji. Kila mtu atakuja kwenye maji yake anachukua. Naona haya yatoka majuzi yako pale pale, wenyewe watakuja Jumapili. Au inawezekana walichukua ambao sio yao wakaamua kuondoka. Semeni inshallah. Ndugu zangu, tunawapenda na Mwenyezi Mungu anawapenda. Tuko hapa kwa ajili yenu na nyinyi mko kwa ajili yetu. Sote kama tulivyo, Mwenyezi Mungu atujalie tuingie mwaka mpya salama. Tumalize mwaka huu bila matatizo. Mmoja wetu asipungue katika sisi. Wala asife kabla hajaona mwaka. Asife mmoja wetu kabla hajaona mafanikio yake. Mwambie Mwenyezi Mungu, naomba nisife kabla sijaona mafanikio. Mafanikio ni nini? Mafanikio ni wewe kufanikiwa katika mahitaji yako. Kujenga nyumba kwa ajili ya watoto wako. Kujenga nyumba kwa ajili ya maisha yako ya baadaye. Kuwawekea watoto wako mazingira mazuri. Haya yote yatafanyika kwa sababu tupo kwa ajili ya Mungu na yeye anatuona kama tunamlilia na kumuomba kila siku. Nendeni mkajiandae na nzete ya kupela. Leo tunataka tutoke mapema. Kesho watu wengi wanasikia wanaona tunatoka mapema, tunatoka mapema, tunachelewa. Ngoja nikwambie kitu. Mkristo anaingia saa 2 asubuhi, anatoka saa 11 jioni. Anaingia saa 2 asubuhi, anatoka saa ngapi? Saa 11 jioni. Kuna wakati tunafupisha mambo ya kuwasaidia kwa sababu ya kuhofia muda wenu. Sasa kesho kila mtu aje amekunywa chai. Ambaye hanywa chai aje na maandazi hapa, tutampa maji ya kunywa. Semeni inshallah. Inshallah. Njoo na maandazi yako hapa, maji ya kunywa utapewa. Shindilia kabisa, kama ni chapati, kama ni kiporo cha wali, kula. Njoo hapa. Kesho tumebaki na Jumapili. Maana kesho sio Jumapili ya kudharau. Sio Jumapili ya mchezo siku ya kesho. Ni Jumapili ya kuhakikisha tunafanya kile ambacho Mungu aliweka kwenye mioyo yetu kwa ajili yenu, kwa ajili ya mafanikio yenu. Niwaombe sasa, naomba ndio nakuja hivyo. Tunabakiza kama dakika 20 hivi. Tunataka leo tuagane mapema. Semeni inshallah. Sasa naomba niwaelekeze matuja wewe kukulia cha kwako. Hayawahi kufanya kitu hata hiki. Unamlogea nini? Unamlogea nini? Humdai. Hakai kwenye kiwanja chako. Wala hata sio mpangaji wa nyumba yako. Unamtesa mtu bila sababu. Wengine mnachukua vitofu vya watoto wenu, wengine mnachukua vitofu vya wajukuu zenu bila aibu, bila haya. Kinakusaidia nini sasa? Unakwenda kumtesa mtu ambaye angekusaidia kwenye umri ulionao.
Umemtesa, umeshakuwa mtu mzima, umezeeka. Huyu uliyemtesa uwezo wa kusaidia hana kutokana na mateso uliyompa. Hana kazi, hana pesa, akili kichwani hakuna, wewe huna mtoto mwingine, atakusaidia nani? Atakusaidia nani? Mwenyezi Mungu anakuaga na makusudi yake. Huwezi kujua. Mie niliitwa Mtwara. Si ndio Ibrahim? Niliitwa Mtwara. Na mtu namheshimu sana. Ananiambia Saganga, nina dua ya kufunga na kufungua mwaka Mtwara mjini. Njoo Mtwara. Akatuma na nauli ya tiketi ya ndege. Ametuma kama leo, kama kesho Abu Jadawi na yeye bila hata kuniuliza. Nilishtukia tu kuangalia hivi tiketi ya ndege. Baadaye ndio naona message yake kwenye WhatsApp, Saganga, tunaitanaga unzuru na unzuru na. Unzuru na vipi? Anasema tiketi ya ndege hiyo njoo mara moja kwangu. Sasa mimi nikapima vitu vingapi? Viwili. Aliyeniita Mtwara na aliyeniita wapi? Mwanza. Kuna mtu unaweza ukawa unamheshimu na mwingine akawa ni rafiki yako sana, mnaelewana sana, lakini mnaishi kama mtu na rafiki yake tu wa kawaida, mheshimiani sana. Abu Jadawi mimi nikimwambiaga naomba hela hanipi. Hanipi kabisa. Hata kama yupo hapa. Yaani hanipi. Zaidi tunaambia wewe tajiri bwana, mimi sikupi. Huyu hapo. Huyu hapo. Akimuomba leo hii hela Abu Jadawi anampa. Lakini mimi hanipi. Hanipi kabisa. Huyu ashapewa milioni 3 keshi mkononi. Tena na mimi naona. Kitu niliumia kidogo. Na mimi naona, alafu sisi wote shida yetu ni hii. Nikamwambia bana, shehe, na mimi basi nitazame. Akasema anacheka tu. Saganga bana, Saganga. Saganga bana. Sasa akawa anahesabu hela. Baada ya kumpa huyu akawa anahesabu hela pembeni. Amehesabu milioni, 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 ilipobaki milioni 1 pembeni. Nikamwambia hii naenda nayo, afanye anachotaka. Nikaishika ile milioni, nilitoka kidogo nikaitia mfukoni. Alafu nikaondoka. Nikamwacha huyu. Nikamwambia akija mwambie nimechukua milioni 1. Nikaondoka na ile milioni. Nimefika njiani akanipigia simu, Saganga umechukua milioni 1? Nikamwambia ndio nimechukua. Akasema akacheka tu, akasema haya bana, tutaonana Mungu akipenda. Nikamwambia inshallah. Sasa ikabidi tiketi ile ya Mtwara nifanye nini? Nirudishe. Tena sikumwambia kama nakuja, nikamwambia bana, muda wa kuja huko sasa hivi sina. Huu ni mwezi wa 12 na mimi nataka nikae na watoto kidogo. Kwa hiyo siwezi kuja huko. Akaniambia basi kaka, kama umeshindwa hiyo hela niliyokupa niongeze shilingi ngapi uniatumie dawa? Nikamwambia ongeza dola 400. Kaongeza dola 400 kwenye ile 600 yake, nikamwagizia dawa Mtwara. Nikaja Mwanza. Sasa tukio hili ambalo limetokea jana usiku, nilikuwa na ratiba ya kuondoka hapa Jumatatu. Sasa siendi. Siendi mpaka siku mtasikia msiba sehemu fulani, nitawaambia kesho. Lazima wapungue wale ving'ang'anizi. Hakuna namna, sisi wote ndio njia yetu hiyo hiyo. Lakini watu kutangulia, kuna wengine watangulia, wengine tutafuata. Semeni la ilaha illa Allah. Mateso yakizidi, unyanyasaji ukizidi, watu wanapopata hasira kwenye moyo huwa ni wabaya sana.
Wao ni wabaya, hawarudiki tena nyuma. Hasa kwenye mambo ya kutaka kutoana roho. Leo nataka niwaambie neno moja tu la mwisho kabla sijarudisha kwa Ibrahimu. Semeni inshallah. Hapa duniani Mwenyezi Mungu alipoumba huu ulimwengu akaweka wanadamu, basi kila mmoja aliumbwa kwa namna yake na kila mmoja alipewa kipaji chake. Kipaji ulichonacho wewe mimi sina, alichonacho mwingine mimi sina. Mimi nacho cha kwangu. Cha kwangu ninacho. Mimi kwanza hapa nilipo mimi nilicheza mpira sana. Sikufanikiwa tu. Lakini nimecheza mpira na wachezaji wakubwa. Wengine kina Nonda Shabani Papi, kina Constantino Kimanda waliendelea. Mimi nipo. Nimeimba kwaya sana. Nirudi wapi? Wewe usinikumbushe Musoma, acha kabisa. Tulienda Musoma mwaka fulani hivi. Kuna watu wale wakatufukuza. Hapa hakuna mkutano, sasa hatuna hela. Bahati nzuri likapita gari la Pepsi linatangaza. Wanadada wako mle wanacheza. Ukishinda unapata 100,000, kreti 2 za Pepsi, t-shirt na radio ile ya kuzungusha hivi. Nikamwambia Kido unasemaje? Sasa ni aibu. Nikasema aibu tufe na njaa. Ngoja niende pale. Kuna watoto wa kike wamepanda pale, wa vijana watoto, na mimi nikaingia. Naambia mzee unasemaje? Nataka na mimi nishindane nao. Unachagua wimbo. Nikachagua wimbo Papa Mobimba. Haukuwepo. Ikapigwa Papa Mobimba. Sasa ile shangwe ile nikawa najua ni mimi. Maana kulikuwa na wadada kama wanne, ilikuwa ni balaa. Sasa yule jaji ananishika. Jamani mzee ashuke abaki. Abaki. Nikawa nimeshinda hapo. Akida yuko chini anaangalia, Akida amshike hivi. Moyoni nasema nikishinda sikupi hata 100. Unanikatalia mimi nisipande wakati mnajua hatuna kitu mfukoni. Chagua wimbo mwingine. Nikachagua wimbo unaitwa Zinichi. Zinichi ya Werrason hiyo. Sebe ni moja kali sana, pigwa mwaka 2007 hivi. Nikapanda na Zinichi. Na vijana wawili, dada mmoja. Ikapigwa, wale vijana wawili wakashuka, nikabaki mimi na yule dada. Nikasema Mwenyezi Mungu, unajua hali tulio nayo hapa sasa hivi. Hapa maana huyu dada akichagua wimbo wowote atakaochagua ndio zamu yake ya kuchagua. Angalia sasa. Akakaa hapo, tumeambiwa tuchague nyimbo za Kongo tu. Yule dada akaenda akachagua wimbo wa Pepe Kalle unaitwa Gigi. Nikasema alhamdulillah. Ulipopigwa ule wimbo, ile tu mimi naanza kudansi, kuanza tu. Nikaanza kupigwa na makofi. Pa, pa. Nikasema dada, shuka. Nikashinda. Nikapewa kofia, t-shirt, kreti 2 za soda, redio na 100,000. Sasa hapa hapa kwenye jukwaa wameshanitunza 180,000. Inakuwa 200,000 na ngapi? Nikamwambia Akida njoo bebe wewe mfanyakazi wangu hapa. Beba hizi kreti nini? Soda zetu kwa hapa vijana pale. Kunyweni, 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 wakanywa soda. Tukaondoka pale na t-shirt yangu, kofia, redio. Redio alichukua Akida, si kama anayo mpaka sasa. Ukitaka ilie unaizungusha ndio inalia. Bado unayo. Uliuza na wewe. Si mnaona siri zinavunja, maana naye alipiga bei. Kwa hiyo kuna wakati inabidi utumie nini? Kipaji. Kipaji kinasaidia.
Sasa tuna vipaji vingi. Tuna kipaji pia cha kujua dawa, tuna kipaji cha kujua matibabu, tuna vipaji mpaka kwenye mikono yetu. Unaweza ukawa unaumwa uko hoi, nikakugusa ukapona hapo hapo, ukabaki unashangaa, huyu ni mchungaji? Sio mchungaji, ni mambo tu Mungu ameweka. Ukabaki unashangaa ni nini? Unaweza usipate majibu, yaani ukatafuta namna ikashindikana, lakini watu wanapona. Kuna watu wako Ulaya, wako wapi, tunawatibu sisi, tuko hapa Mwanza, mtu anapona yuko Ulaya, yuko Ulaya. Unamwambia tuchukua maji, fanya kitu fulani, mtu anapona. Maneno unayoyasema, vitendo utakavyovifanya, Mwenyezi Mungu anatia baraka yake pale, watu wanapata mambo yao mazuri yanakwenda. Leo nataka nikwambie ndugu yangu, mchawi uko naye hapo. Mchawi uko naye hapo. Anaweza kawa yuko nyumbani, lakini ameshakuweka kwenye antena, uko naye hapo. Anaweza kawa yuko Kigoma, yuko Kongo, ameshakuweka kwenye antena, anakuona unachokifanya. Anaweza kuwa yuko Marekani, uko kwenye tageti yake, ataona unachokifanya. Hao ndio wachawi. Hao ndio wachawi. Kwa hiyo sasa, kwa namna yoyote ile, kubali ndugu yangu, na nakusihi, shida ulizo nazo, tabu ulio nayo, magumu ulio nayo, mihangaiko unayokutana nayo huko mabarabarani, mwambie Mwenyezi Mungu, sasa basi utateseka mpaka lini? Kuna mtu akikuita ukiongea naye unamtazama mpaka unamuonea huruma. Unamuonea huruma. Unasema sasa hiki ni nini? Namna gani? Halafu ukitaka kumjua mchawi hata hapo ulipo, nikikuelekeza utamjua. Takbir. Mwizi akitembea hainuagi macho. Mwizi anatembea hivi anaangalia. Macho yake ya mwizi yanaona haya. Yaani ni sawa na mtu aliyetoka hoteli. Atakuwa tu na roho ngumu. Atapita pale atajikaza, lakini unajua kabisa huyu ametoka kufanya kitu. Atapita pale. Salamu alaykum, salamu alaykum. Sasa mchawi ana namna yake ya kumjua. Nikwambie nisikwambie? Shauri yenu. Mshike mkono jirani yako kwanza. Mshike mkono jirani yako. Pole pole tu, wala usiseme. Wewe mshike mkono jirani yako, alafu mwambie mwenzangu ndio wewe. Takbir. Takbir. Mwenyezi Mungu anawapenda sana watu wa Mwanza. Anawapenda sana sana. Mwenyezi Mungu anawapenda. Mwaka huu 2024 unaisha na historia kwenye maisha yako. Mwaka huu 2024 unaacha historia nyingine kwenye maisha yako ya kawaida. 2024 utakuwa tu unakumbuka tarehe fulani mwaka fulani niliwahi kuwa 1 2 3, lakini nataka nikuambie tatizo ulilokuwa nalo hautavuka nalo mwaka.
Kuona. Aliyekuumba anaona tatizo lako. Aliyekuumba anajua shida yako. Aliyekuumba anasikia maombi yako. Aliyekuumba ndio akuleta kwenye hili banda letu. Aliyekuumba ndio aliyenileta mimi Mwanza. Aliyekuumba wewe ndio aliyekataa nisiende Mtwara, nikaja Mwanza kwa ajili yako. Hautavuka na tatizo ulilonalo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hautavuka nalo. Allahu Akbar. Hata Kongo mtafika inshallah. Amina. Karibu. Njoo sasa, sogea hapa, tumia maiki. Ehe, mama ana ushuhuda, hebu anza mwanzo.
Akapitisha mkono kwenye nani,
Ngoja kwanza kabla ya kupitisha mkono. Hakuna nilichomwambia jana.
Si ulimwambia hivi ukifika usije ukanao mikono.
Sawa.
Ufike upitishe uangalie kile chungu chako ulipokalisha upitishe mkono.
Ndio.
Halafu uje ulale kesho asubuhi uje uniambie.
Sawa.
Sasa mimi ameamka asubuhi akapitisha. Ndio akarudi kuja kula. Asubuhi ameamka akaniambia, mama, nimeona yule mtu aliyokuja ananiambia niache, niache Kisiri, Kisiri niache, hii niache mimi. Nikamwambia unamjua? Namjua ni fulani. Na wale watu wako watatu, ila wengine wamejificha nyuma. Ila mwingine amejitokeza. Na yule aliyojitokeza yuko karibu kwetu na sisi. Lakini sasa ni jirani tu.
Inna lillahi. Sasa usimtaje jina. Usimtaje jina, ila utakuja kunieleza mimi. Sawa mama?
Sawa sawa.
Hivyo ni vyungu. Sasa usikitoe kule. Kiache kule kule. Dada, he, karibu.
Mie baada ya kutoka hapa nilikuta kuna chura amenasa mle. Lakini alivyokuwa amelala namna hii, mimi nikajua kwamba amekufa. Lakini baadaye nikamwona anapiga mbizi. Anaenda hivi anataka kama kutoka anashindwa. Basi nimemwacha hivyo. Nimeamka leo asubuhi chungu cha kijana wangu kimepata rangi mbili. Kimepata kwa juu kina weupe alafu na mraba unateremka namna hii mweupe. Pande moja.
Takbir. Sasa kile chura ulikiua?
Sijamuua, yupo pale pale ndani.
Yaani yumo kwenye chungu au yumo wapi?
Yupo ndani ya chungu bado yupo hai.
Na wakati unakaanga chura kilikuwepo?
Hapana.
Wakati unaweka chini ya uvungu chura kilikuwepo?
Hapana, ila sikuweka uvunguni, niweka pembeni ya kitanda namna.
Uliweka pembeni ya kitanda. Sasa yule chura kuna mawili. Ukienda ukamkuta au usimkute. Usipomkuta kesho uniambie, ila usiseme mbele ya watu. Unifate pembeni. Ukimkuta jana unaogopa kulala. Pole sana. Sema la ilaha illallah. Basi dada yangu uende ukae, Mwenyezi Mungu atakupa ushindi. Ushindi lazima tupate. Si mnaona wanaanza kukamatwa? Si wanaanza kuja mmoja mmoja? Nzete ya Kupela na ndugu yake Ipanza Makita hawakopeshagi kitu. Na bado. Na bado. Humu kila mtu ana ushuhuda wake. Wengine mmekuja na wenye nyumba wenu mnaogopa kusema. Kila mmoja Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Kesho Nzete ya Kupela utakapoichukua hapa kesho asubuhi, sema inshallah. Nenda, ukitoka hapa nenda mpaka nyumbani kwako. Ukifika nyumbani kwako nenda kwenye chungu chako, sema inshallah. Fungua Nzete ya Kupela kidogo.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.